Nipiga shoti mbili noma.
Si noma.
Eh, hadi nilikuwa nashindwa kususu. Aniambia, "Utavaa hii mini skirt, tunaenda job." Kamuuliza, "Eti job? Hii nguo si ni fupi, nitasikia baridi. Job ya hoteli ama?" Akaniambia, "Hapana, we tunaenda job. We tulia nikupange. Si ulikuwa unataka job?" Nikamwambia, "Eh, mimi nilikuwa nataka kazi." "We tulia nikupa." Obvious tu ningetulia juu sina pali ya kuenda.
Ikabidi tu upangwe.
Ikabidi nipangwe. Kumbuka nilipeanga dress fulani fupi imenitoa figa hapo hivyo, kanipea ka jacket fulani tumbo cut, hadi wananipoda hadi uso, mimi nakaa tu.
Wow, ukafanyiwa makeup for the first time.
Sijai hadi pakwa. Akanifanyia hadi makeup nini kidogo, tukapanda gari tukafika hadi tao. Akaniambia, "Hapa sasa ndo kunaitwa Koinange." Nikamwambia, ati Koinange? Imagine for my first time kusikia Koinange. Yaani unajua huko ushago kuna vitu yenye hata watu wajuangi.
Hatu wajua, hata ukitajiwa Koinange anadhani utashikanisha.
Wajui.
Lakini bado uko nje, hujui hiyo ni nini.
Niko tu sijui. Nikasikia Koinange nikasema, "Hey, thank you God. Nipata at least kazi nzuri. Cha Mungu afanye maneno juu ya familia yangu huko, shosho yangu na mtoto yangu wakae maisha mazuri. Pia brother yangu na masista yangu nione kama nitawasaidia. Nitawasaidia. Eh, tukaenda kidogo. Sema kwa line. Mimi nakumbuka nilikuwa katikati.
Uko katikati.
Wasichana wamejipanga kwa ukuta fulani hapo hivyo, nilikuwa katikati kabisa. Sasa nashindwa nikaa hivi, nashindwa kwani hapa ni wapi? Ama kuna pahali watu wanaingia hivyo, mtu akuhudumiwa kusema shida yake ama kupatiwa job. Nimesimama tu hivi.
Ukadhania tu mko foreni.
Eh.
Wakati wako ikifika utaitwa.
nitaitwa sasa Niambiwe utaenda kufanya kazi kuosha vyombo ama kufanya hivi, but mimi kabisa niko down, sijui nini naendelea. Eh, kidogo kaprado fulani, nakumbuka hata ilikuwa black, sitaisahau. Jamaa kakuja kateremsha vioo chini, akaniambia, "Madam, kuja." Nasema mimi, ananiambia, "Acha ufala, si uende." Mimi nashindwa anasema nini, si uende. Sasa niko ile juu nimeambiwa tu niende, acha niende. Nikaenda, jamaa akaniambia, "Mambo poa, eh, nimekupenda, ingia hapa kwa gari tuende." Huyu beshte yangu ananiambia, ananifanyia hivi in signs, weenda kidogo. At least nilikuwa na kasimu kidogo tu katululu walikuwa wamenitafutia hadi line kiko tu yani na hadi credo, yani walikuwa wamenikaribisha kabisa kwa hii maisha. Nikaenda nao jamaa kuingia, hata nafikiria tunaenda pale fulani, alipeleka kwa lodging. Fika kwa lodging, tukafika, jamaa kwa potential ameanza kutoa nguo, amevaa towel, aniambia sasa hapa na tuna doze. I think hata jamaa yenyewe aliniona niko tu fala. Hapa ndo tuna doze.
Alikujua tu wewe ni mgeni.
Alijua tu.